Hii hapa ni taarifa kutoka European Commission, yani Umoja wa Ulaya, ikiwa na kichwa cha habari kusema EU Update Air Safety List, kwamba Umoja wa Ulaya umetoa update orodha ya usalama wa anga. Na update hii ama orodha hii imetolewa jana tarehe 13 mwezi wa 12 2024 siku ya Ijumaa. Sio nzuri sana kwa Tanzania, sababu inasema hivi: Umoja wa Ulaya EU imetangaza upya orodha ya mashirika ya ndege yanayochukuliwa kuwa hatari na ambayo yamezuiliwa kuruka ndani ya anga la EU. Update ya hivi karibuni imeiongeza Air Tanzania kwenye orodha hiyo kutokana na masuala ya usalama yaliyobainishwa na shirika la usalama wa anga wa usafiri wa anga la Umoja wa Ulaya, yani EASA, huku marufuku iliyowekwa awali kwa Pakistan Airlines ikiondolewa. Kwa sasa jumla ya mashirika 129 yamepigwa marufuku kuruka katika anga la EU, ambayo yametajwa mashirika 100 toka katika nchi 15 kuzuiwa kutokana na ukosefu wa kutosha wa usalama na mamlaka zao za kitaifa za anga. Mbili, mashirika 22 ya ndege yaliyosajiliwa nchini Urusi pamoja na mashirika mengine 7 kutoka nchi mbalimbali kutokana na mapungufu makubwa ya kiusalama. Dhamira ya EU ya kuhakikisha usalama wa safari za anga ni kusafiri kwa ndege ni mojawapo ya njia salama zaidi za usafiri, shukrani kwa sera za usalama wa anga za EU. Sera hizi huhakikisha viwango vya juu vya usalama kwa abiria na kutunza sheria za gharama nafuu zinazohakikisha uhuru wa kusafirisha bidhaa, huduma na watu. Sheria hizi zinatumika katika wanachama wote wa EU na zinasimamiwa na Umoja wa Ulaya. Orodha ya usalama wa anga wa EU inapiga marufuku au kuweka vikwazo kwa mashirika ya ndege ya nchi za dunia ya tatu, yani third world countries, ambayo yanashindwa kufikia viwango vya kimataifa vya usalama kuruka katika anga la Ulaya, na inajulishwa kuwa raia wengi wa mashirika haya hawako salama kutokana na kukosa usalama kwa mashirika hayo. Hivyo Air Tanzania imeongezwa katika listi hiyo. Hii ina maana Air Tanzania imezuiliwa sasa kuruka katika nchi 22, 27 za Umoja wa Ulaya. Zipo nchi 27, kwa hiyo imezuiliwa kuruka katika nchi 27 za Umoja wa Ulaya. Hii si taarifa nzuri kwa nchi yetu. Basi nimeona hiyo update nikaona niwaletee.